Mama.
Dada, samahani, naomba unisaidie kitu kama utajali.
Abe. Kitu gani hicho?
Naomba unipe hifadhi.
Wewe umetoka wapi na unaenda wapi?
Nimetoka nyumbani, baba amenifukuza.
Kufukuza kwa sababu ya nini?
Ni stori ndefu.
Sawa, basi mimi nitakupa hifadhi lakini kwa masharti.
Nipo tayari kwa lolote.
Wewe, amka hebu. Wewe, amka.
Yaani unaweza kufika bila kuniamsha yani.
Amka bwana, kuna biashara.
Biashara kweli.
Amka. Pita mwa ukae hapo.
Ndio mgeni wetu. Karibu mgeni wetu.
Asante.
Kuja na chakula mara ndio naomba mwanangu.
Wakati umelala, utegemea nani akuletea chakula?
Marahaba, mambo. Karibu.
Asante.
Huyu ndo mgeni wetu. Wakati natoka dukani, nimekutana naye njiani. Akaniomba msaada hifadhi, nikampokea, nikamwambia kuna masharti ambayo tutakubaliana. Ndio maana nimemleta. Sasa nisikilize. Masharti yanaanza. Sharti la kwanza, utafanya kile tunachotaka. Sawa?
Sawa.
Sharti la pili, kama hutaweza tunayofanya, unaweza ukaondoka.
Sawa, mimi nitafanya kila kitu.
Na ulimuelekeza kazi tunayofanya?
Ai, mwingine tutamwambia baadaye.
Ni sawa pia. Mgeni wetu unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Jina zuri la biashara kabisa hilo. Jina la mauzo kabisa hilo. Wewe unaenda wapi tena?
Nje.
Unatoka nje unaenda kufanyaje na ulivyochafuka hivyo unaenda nje kufanyaje? Hebu rudi huko ukakae tukufanyie usafi bwana. Ah, afu cheki chini ulivyochafua chafua sasa. Mimi hadi naona kinyaa yani eh.
Na asikae kwenye godoro kwanza, atachafua mashuka.
Twende. Huko unaenda wapi?
Na hiyo midamu inayokutoka, au utaka kwenda kwa majirani ukawaambia kwamba sisi tulikuwa tunakuforce utoe mimba?
Jamani, mimi tumbo linauma.
Kwa kama linauma ndio utoke nje.
Kwa hiyo kama linauma tukusaidiaje?
Dada, zigo lako hilo, mimi sio langu.
Ulivyokuwa mshenzi wa tabia na wewe.
Kawaida yangu.
Sasa sikia, nenda kutengea maji bafuni ukaoge. Siwezi kuogesha mtu mzima mwenzangu.
Waiter leta gambe. Oya waiter leta gambe. Waiter leta gambe. Oya waiter leta gambe. Leo sikupambe, waiter leta gambe. Waini ma whisky ili mradi tu ni gambe. Yeah, najiona mwenye bahati kwa kufika leo hii. Maboya boya wote we wambie siandafi. Sikiliza mjomba waiter, fanya ka unapita. Baada ya raundi ya sita ni kutume kwa ule sister.
Muda wa biashara umefika. Wateja wasije wakaja afu ukazingua. Tumeelewana?
Ah, kwa hili siwaangushi.
So unasema sawa afu unakuja kutuangusha kweli. Tutagombana.
Nini kaka?
Hivi mbona kama mgeni kwenye mambo haya? Kwa jamani, mwanzo vipi mgeni?
Vipi, unajitoa ufahamu?
Sasa ndo anishikeshike.
Kwani hapo umekuja ufanyaje? Unashangaa nini kwanza? Nenda. Dogo mzinguaji huyu.
Kwanza tena juto kumpokea.
Ila atazoea.
Umeamka jamani? Mauli.
Abe.
Sasa huduma zenu mko vizuri sana jamani, nimewapenda.
Pia tunayo uko vizuri.
Jamani. Nashukuru sana.
Asante. Ila mi bado nina kauchovu jamani.
Au kidogo, mimi nisemaje?
Ati.
Au pombe jana.
Ya pombe mimi jana sikunywa sana.
Uchovu wa nini?
Kwa shughuli ya usiku ilikuwa ndogo.
Habari zenu?
Salama.
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu.
Vipi huko utokako? Kwema?
Kwema kabisa.
Kazi yako imeenda vizuri?
Imeenda vizuri.
Umepata shilingi ngapi?
We dada.
Hayo maswala ya shilingi ngapi wewe mwachie yeye. Kikubwa atugee sisi na sisi Jax kidogo.
Kabisa. Maki hapa hakuna unga, hakuna mboga na hatujui tunashindaje mchana wa leo.
Mmeshaanza.
Kwani wewe kanuni za humu ndani umezisahau? Au unajitoa ufahamu?
Alafu kila siku ambia tu tunagombana sijui kwa nini yani.
Ina maana huyo mlola naye hajawagaia hela.
Hata shilingi 10 hajatoa. Kwanza alikulenga wewe, sio wenyewe tumejishobokesha tu.
Sawa.
Hivi Shadia, ile siku tumekutana pale njiani, uliniambia una matatizo.
Abe?
Ni matatizo gani hayo?
Ndiyo, nilisema nina matatizo. Yaani kiufupi nilifukuzwa nyumbani.
Kwa sababu ya nini?
Baba alinifukuza. Alikuwa ananitaka kimapenzi.
Baba yako mzazi?
Hapana, ni babangu wa kufikia.
Kwani ilikuwaje mpaka akaanza kukutaka kimwili?
Baba,
Vipi? Mzima. Mama yako yupo wapi?
mama ametoka.
Toka. Toka. Ameenda?
Sijajua.
Sasa sikia. Sikia Shadi. Wewe ni mtoto mrembo sana unajua. Yaani nikikuangalia naona unastahili kuwa upande kama mamako kuliko mamako yeye. Yaani nataka wewe ubavu wangu wa kushoto uchukue uzibe ile pengo la mamako. Maana mamako muda wote yupo busy, mara kasafiri, mara hayupo ametoka. Unajua tukae mimi na wewe.
Baba, mimi sitaki.
Nakutengenezea maisha, utakuwa na maisha mazuri. Eti unasemaje?
Sitaki.
Ah, usifanye hivyo bana. Mimi nakununulia nyumba. Wewe unachagua unataka nyumba nikununulia wapi? Mjini pale katikati changanyikeni ya watu au polini polini hivyo unapigwa na upepo upepo?
Baba, mimi sitaki bwana. Kwanza naogopa.
Unaogopa nini sasa? Sasa mamako ana shida gani? Mamako ana shida. Kwanza hawezi kujua kwa sababu ni mtu wa kutoka toka sana, si unajua?
Sitaki wala sihitaji.
Sisemi hutaki bana wewe kijana. Ndio.
Mbona baba sitaki? Baba sitaki. Baba niache. Baba niache.
Sasa nilikuwa nimepata wazo. Nataka nifungue frame niongeze mtaa wa pili pale kwa mama nani.
Kwa Mama Nasma.
Pale nimeongea na mume wake yule Asmani. Nimepata frame pale, nataka niongeze duka jingine la vifaa vya ujenzi la hardware pale.
Ndio.
Na sisi litatusaidia, litatusogeza sogeza kwenye mambo mengine hapa ya kifamilia, mambo yakae sawa.
Itakuwa vizuri mume wangu. Tukifungua hilo duka itakuwa vizuri sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwa hiyo unamwona mama yako tu, unaweza kumsalimia.
Hapana.
Kwa nini?
Shikamoo.
Sio shikamoo, sema shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Baba, jambo.
Jambo.
Mbona mai kurudi?
Mama. Mama, mimi
Nakusikia. Umefanyaje?
nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule? Sababu ya kufanya kufukuzwa shule?
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamehe. Kwa kosa lipi mpaka nikusamehe? Nikusamehe kwa kosa gani?
Naomba unisamehe. Mama,
Unajua unanichanganya mtoto. Shida nini? Si uniambie. Kilichokufanya kufukuzwa shule ni nini?
naomba unisamehe, haikuwa dhamira yangu.
Sasa nikusamehe kwa kosa gani? Niambie kilichokufanya kufukuzwa shule ni kitu gani? Unajua unanichanganya mtoto. Sasa nikusamehe kitu gani? Umefanya nini kwani uko shuleni?
Mama,
Naongea na wewe. Umefanya nini uko shuleni? Nijibu. Kitu gani kilichokufanya kufukuzwa shule?
naomba unisamehe.
Naongea na wewe, ni kitu gani?
Usinipige, usinipige mama.
Naomba unisamehe.
Naomba usimame juu. Amka, amka, amka. Simama.
Naomba unisamehe.
Wewe, hebu simama, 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 simama.
Usinipige, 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 usinipige.
Subiri kwanza mwanangu. Ngoja kwanza nieleze. Hebu niambie, kitu gani umefanya huko shuleni mpaka umefukuzwa?
Mwache, mwache, usinipige, mwache.
Naomba unisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Nikusamee kwa kosa gani? Niambie ni nini kilichokufanya kufukuzwa shule? Niambie. Sasa hivi hapa nataka kujua.
Usinipige, usinipige mwache.
Naomba unisamehe.
Naomba usimame juu. Amka, amka, amka. Simama, simama juu. Nipige magoti. Amka. Nyanyuka. Ehe. Niambie ni kitu gani kilichokufanya mpaka kufukuzwa shule? Naomba uniambie.
Ni kitu gani?
Mama, naomba nisamehe mama.
Sawa, niambie ni kitu gani? Niambie. Kitu gani kilichofanya mpaka kufukuzwa shule?
Mama.
Ni kitu gani?
Ma.
Niambie ya kitu gani?
Ma, mimi hapa. Mami mjamzito.
Nini? Una mimba wewe?